Siku ya jana timu ya taifa ya Morocco ilianza vema kuzichanga karata zake kwenye michuano ile ya Olimpiki mara baada ya kuibuka na ushindi mbele ya timu ya taifa ya Argentina. Mchezo huo ulipigwa kwenye dimba linaloitwa Stade Geoffroy Guichard, uwanja ambao upo Saint Etienne nchini Ufaransa. Na mchezo huo ulichezeshwa na mwamuzi Glenn Nyberg kutoka nchini Sweden. Morocco ndio walitangulia kucheka na nyavu kupitia kwa Sofiane Rahimi na kuufanya mchezo huo kwenda mapumziko, huku Morocco wakiwa kifua mbele kwa bao 1-0. Mara baada ya kurudi mnamo kipindi cha pili, ilichukua dakika 6 tu kabla ya Sofiane Rahimi kupachika bao la pili na kumwacha mlinda lango wa timu ya taifa ya Argentina Geronimo Rulli akiwa hana cha kufanya. Na bao pekee la Argentina lilifungwa dakika ya 68 na Giuliano Simeone. Mchezo huo uligubikwa na utata baada ya VAR, yani Video Assistant Referee, kukataa bao la kusawazisha kwa Argentina lililofungwa tena na mchezaji yule yule aliyefunga goli la kwanza, Giuliano Simeone. Sasa kilichofanya ni kusogezee story hii ni reaction ya mashabiki wa timu ya taifa ya Argentina kwa nyota wa Morocco Achraf Hakimi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo huko kama inavyojulikana walianza ishu za ubaguzi. Nyota huyo alianzishiwa kampeni ya kubaguliwa na mashabiki mbalimbali wa Argentina kupitia mitandao mbalimbali na hasa mtandao wa Instagram. Sasa hapa nimekusogezea baadhi ya comments ambazo unaziona hapo, ambazo ukiangalia vizuri utaona kuna comment watu ambavyo wameandika na jinsi ambavyo wanajisikia. Ukianza na huyo wa kwanza ambaye amecomment emoji ya nyani, ukiangalia hapo kuna baboon, sokwe, yote akiashiria kwamba watu wa Afrika ni nyani. Lakini huyu mwingine ni kama anamnyamazisha hivi Hakimi akimwambia kwamba Argentina wana medali mbili, yani medali ya Copa America na medali ile ya kombe la dunia. Lakini pia akimkumbusha kwamba tayari Argentina wana makombe matatu ya dunia ambayo wameshinda mpaka sasa, huku wao wakiwa hawana kitu. Mwingine ameandika hapo anamaanisha kwamba sasa naona unataka kucheza kagun. Hii kagun sijajua ni kitu gani ama ni mchezo wa aina gani. Lakini ukiangalia mwingine hapo amecomment bendera ya Morocco kukiwa na emoji zile nyeusi, akiwa ameashiria kwamba watu wa Afrika ama watu wa Morocco kwa ujumla ni watu weusi. Sasa ukiangalia comments zipo nyingi sana ambazo zinaashiria mambo ya ubaguzi na wengi wao wanazungumzia masuala ya ubaguzi. Sasa tukiachana na story hiyo ya Hakimi, ni kwamba kuna story nyingine ya nyota wa kutegemewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Argentina, si mwingine ni Lionel Messi ambaye hakucheza kutokana na majeraha. Yeye kupitia Insta story yake aliandika insolito kama unavyoiona hapo, akimaanisha unusual au kwa Kiswahili tunasema sio kawaida. Hii ni kutokana na goli ambalo lilifungwa na mchezaji huyo Giuliano Simeone kukataliwa na mwamuzi. Sasa Messi akaandika kwamba hali hii si ya kawaida, yani haikubaliki. Kwa hiyo baada ya mambo yote haya sasa tusubirie kuona kama shirikisho la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA litazungumza chochote ama watatoa faini ama onyo kwa timu ya taifa ya Argentina kupitia mashabiki wao wakiwaonya kutokana na ubaguzi wa rangi, kwa sababu FIFA hawakubaliani kabisa na ishu za ubaguzi wa rangi na mambo mengine kama hayo. Ikitokea mambo kama haya, mara nyingi sana FIFA wanapiga faini, lakini pia kufungia timu kucheza bila mashabiki. Kwa hiyo tusubirie kuona Gianni Infantino pamoja na kamati yake ya FIFA wataangalia jinsi ya kufanya au wataacha pia tukio hili lipite tu.